Ukanda wetu wa Mashariki mwa Afrika bado una matishio ya kiusalama ambayo ni usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa madawa ya kulevya, uzagaaji wa silaha za moto na baridi kutoka kwenye maeneo ambayo hayajapata utulivu, utoroshwaji wa madini, ujangili, matishio ya kigaidi, makosa ya kimtandao, uharamia na uhamiaji haramu. Haya ni makosa ambayo wahalifu wa kimataifa hutumia kutengeneza fedha kwa ajili ya kuendelea kufanya makosa makubwa zaidi, hasa ugaidi. Ya kiugaidi yanatokea maeneo mbalimbali duniani, ni kiashiria tosha kwamba na nchi zetu pia haziko salama. Kama mnavyojua, kumekuwepo na matukio ya aina hiyo katika nchi nyingi duniani, na kwa upande wa bara la Afrika baadhi ya mataifa yamekuwa wahanga wa matukio haya, zikiwemo nchi za Nigeria, Algeria, Somalia, Msumbiji, ndugu zetu wa Kenya na nchi mbalimbali. Ndugu wanakamati, kwa kikao hiki, naomba nirudie, kwa kikao hiki ninaamini mtakuja na mapendekezo yenye majibu, ufumbuzi na fursa za kutatua changamoto tulizonazo kwa rejea kauli mbiu, yani kuimarisha ushirikiano na ubunifu katika mapambano dhidi ya uhalifu unaovuka mipaka miongoni mwa mataifa wanachama wa Mashariki mwa Afrika. Strengthening cooperation and innovations to fight against transnational organized crime among member states of East Africa. Aidha, tuhakikishe tunabuni mkakati wa utendaji unaozingatia utatuzi wa changamoto za uhalifu za kimtandao, cyber crimes, yanayotokana na mabadiliko ya kukua kwa teknolojia. Tuboreshe namna ya kufanya operesheni zetu, namna ya kukusanya wa taarifa zetu, namna ya uchakataji wa taarifa za kiintelijensia, utaratibu wa kubadilishana taarifa hizi, tathmini ya pamoja na nini kifanyike ni jambo la msingi sana. Msisite kutupia jicho au kujadili mianya au mapungufu yaliyopo katika sheria zetu, ili hatimaye mje na mapendekezo ya jinsi ya kuzirekebisha. Hivyo ni heshima kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wenyeji wa mkutano huu wa 21. Tukumbuke dhima kuu ya shirikisho hii kwa kipindi chote, ajenda kuu imekuwa ni kuimarisha usalama, amani na utulivu kwa raia na mali miongoni mwa nchi washirika. Ni rai yangu kuwa tutaendelea na tutaendeleza umoja wetu huu ili kufikia malengo ya dira tuliyojiwekea. Watanzania tunajisikia furaha sana kuwa wenyeji wa mkutano pamoja na itifaki zake. Ndugu wanakamati, kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote wakurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, wajumbe wa kamati tendaji mlioambatana nao, na wadau na wataalamu mbalimbali mlioalikwa kuja kuhudhuria na kushiriki mkutano huu. Niseme karibuni and welcome. Ndugu zangu, shukrani zangu za dhati ziwaende Interpol makao makuu, ambao mara zote mmekuwa mkishirikiana nasi katika nyanja mbalimbali zikiwemo za mafunzo, operations, kubadilishana taarifa za intelijensia na kutuunganisha majeshi yote ya polisi duniani kwa lengo la usalama wa dunia. Aidha, nawashukuru sana Secretariat ya Regional Bureau Nairobi kwa kuratibu mkutano huu kwa kushirikiana na kitengo cha Interpol kilichopo chini ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania.
Afande mgeni rasmi, mkutano huu umekusanya wajumbe ambao ni wakurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na wajumbe wote wa kamati ndogo ndogo za sheria, mafunzo, jinsia, Na uzuiaji wa makosa ya kigaidi ambao wanatoka katika nchi wanachama ambazo ni pamoja na Burundi, Djibouti, DRC, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Somalia, Sudan, Sudan ya Kusini, Tanzania wenyeji pamoja na Uganda. Nchi moja tu haijawakilishwa ambayo ni Komoro. Kwa muda wa siku 2 wajumbe hawa watajifungia kujadili masuala muhimu yakiwemo matishio ya uhalifu unaovuka mipaka. Maazimio ya mkutano huu yatakuwa sehemu ya ajenda katika mkutano mkuu wa 21 wa wakuu wa polisi wanachama wa shirikisho la EAPCCO. Ni ukweli usiopingika kuwa ushiriki wa kila mmoja wetu aliyepo hapa ndiyo mafanikio ya mkutano huo. Afande mgeni rasmi, mkutano huu unafanyika katika kipindi ambacho magenge ya uhalifu bado yanasumbua katika ukanda wetu wa Mashariki mwa Afrika. Bado katika ukanda huu yapo matishio ya vitendo vya ugaidi na mafunzo ya kihafidhina, yani radicalization. Kadhalika, bado tuna matatizo ya kuzagaa kwa silaha ndogo ndogo, usafirishaji haramu wa madawa ya kulevya, ujangili, usafirishaji haramu wa binadamu, wizi wa magari na makosa ya mtandao, yani cyber crimes. Hivyo mkutano huu ni muhimu sana na umekuja kwa wakati, kwani hakuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza kukabiliana na uhalifu kama huu pasipo kuhitaji kushirikiana na wengine.